Wangui B, kuna madai ambayo yalitolewa na mmoja wa mwigizaji ambaye anawania kiti cha uwakilishi wa wanawake Nairobi, Dorea Chege. Akasema maisha yake yamo hatarini na akashuku ni wapinzani wake ambao wanawania kile kiti. Unasema nini kuhusiana na madai haya? Maana huenda yanaoana na kwamba kuna matatizo ya vita, usalama hamna wanawake.
Ni lazima tuangalie siasa kama tunataka kuwekwa kwa meza kama waume wenzetu. Tuache hii maneno ya kushinda tukilia lia hapa. Kama mtu anataka kuingia ground na unataka kuingia pale kama hakuna watu wanakusumbua, ujue haswa hawa vijana ni juu hawana ajira, ndio maana wana harass akina mama pale. Ndio maana ninaambia wale kina mama wako mbele zetu, tuonyeshane tukiingia uongozini tunaweza. Tukifika pale tusishughulike na maneno nyingine, tushughulikie hawa vijana, especially hii kiti ya women rep ama women representative. Tushughulikie hawa vijana, vijana wapate kazi. Ukiangalia hizi harassment mingi ama nyingi zenye tunaingia ground tunapata ni hawa vijana juu hawana kazi, hawa vijana hawana pesa, hawa vijana hawana mahali kwa kwenda. Most of them wako idle sana, na ni lazima na sisi tuonyeshane tukipewa nafasi, juu hatuongei kiti yenye hakuna mama amekalia. Iko mama mwenye amekalia hiyo kiti anafaa kuwa akionyeshana mwelekeo mwema, ndio hawa vijana wanajua mama akiingia pale anatuchunga sisi. Kwa hivyo hata mama Wangui akiingia ground lazima tumwangalie sana juu atakuja kubadilisha maisha yetu. Sababu siasa imebadilika Kenya ni juu wananchi wanajua tutawaona saa hizi hapa, na ikifika 5 years mtapotea kabisa.
Lakini Bi Wangui, kwa sawa, manake naona mzigo wote mnawekelea vijana, lakini kwa mujibu wa huyu mwenzako Bi Dorea Chege, kama ni watu ambao wanapingana naye si vijana, ni wanawake. Wewe ushapokea vitisho kama hivyo?
Hakuna vitisho. Unajua ukitaka ndio mtu asiingie, usianze kupatiana excuse. Ingia pale, onyeshana ushupavu wako. Kama mimi hakuna tough Nairobi yenye siwezi ingia, naweza ingia Mukuru kwa Reuben, naweza ingia Dandora, naweza ingia Kawangware, naweza ingia Kibra.
Naam.
Naingia kwanza, unaita hawa vijana, unawakalisha chini, unaanza kuwafunza umuhimu wa uongozi wa kina mama katika wapi? Katika serikali.
Naam.
Na pia ni lazima tuangalie hii kiti kama haswa tumetengewa ikuwe ni ya kina mama.
Ha.
Tafadhali tuifanyishe kazi, ndio hata hawa waume wakiingia pale kwa bunge wanaona hawa kina mama kweli wanafanya kazi.
Naam.
Na sisemi kina mama wote hawajafanya kazi. Umesema kuna viongozi wazuri sana wako Mombasa na Raila Amolo Odinga.
Bi Wangui, wewe ni wa Azimio.
Mimi ni wa Azimio. Yes.
Lakini hauko Mombasa. Kwa hivyo kwa sababu huko Mombasa na huko Kwale, wacha mimi nikupeleke.
Siko Mombasa.
Lakini kabla nikupeleke Kwale ujue kinachoendelea.